Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Pitso Mosimane, Micho, Florent Ibenge pamoja na kocha wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast ni majina makubwa yanatajwa. Kwa msuli unaozungumziwa kiuchumi, unaiona Yanga inaweza kupambana kuwaleta makocha daraja au watamleta Nabi mwingine kwenye njia ile ile?
Shehe,
Shehe,
kama umeshindwa kumbakisha Nabi, ukianza kuota kuhusiana na Pitso Mosimane, wewe unatuongopea, wewe ni muongo.
Kwa maana Yanga kimsuli haiwezi kumleta kocha mwenye daraja hilo.
Yaani kama umeshindwa kumbakisha Nabi, alafu unaanza kutuambia una uwezo wa kumpata Pitso Mosimane.
Kwani Yanga ameshindwa kumbakisha Nabi ama Nabi kaona anahitaji changamoto mpya, si ndivyo ilivyotoka ile taarifa kwa umma? Ilikuwa nazungumza kwenye picha hiyo kwamba Nabi anahitaji kwenda kufanya kitu kingine kwenye eneo lingine kupata changamoto mpya, ama ameshindwa kumbakisha kiuchumi, au mimi ndo sioni? Anacheka. Lipi ambalo unaliona wewe mwandamizi?
Shehe, ni issue ya pesa tu.
Shehe. Financial.
Ni issue ya pesa kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Nabi ni as a coach anaangalia sawa, kikosi hiki cha Young Africans msimu ujao kinaweza kureplicate ambacho kimekifanya msimu huu au kufika hata nusu.
Nabi sasa.
Yes, anaangalia. Usimenielewa?
Diarra kiweza kufika na nusu msimu huu.
Yeye anaangalia, anapima kwa sababu unajua sometimes inakuwa ni changamoto sana kuimprove timu ambayo imefika mafanikio fulani. Maana kuimprove hii timu lazima ulete better players kuliko ni hawa ambao uko nao. Sawa? Lazima ulete striker ambaye anamzidi Mayele.
Chivaviro anakuja na sasa.
Eh?
Chivaviro anatajwa.
Hizo ni stories. Sio?
Kwenye chombo cha habari cha Afrika Kusini, Rais Engineer Hersi alisema kuna striker atatoka South Africa kuja Young Africans.
Ndio maana nasema hizo ni stories. Yes. Ndio nikasema hizo ni stories. So Nabi as a coach anapima hayo yote kwamba hii timu itanipa heshima hii ambayo nimeipata msimu huu, wana hizo resources, umeelewa? Lakini pia hata yeye mwenyewe achievement za kwake, maana yake ni kwamba hata thamani yake imepanda Nabi. Sawa, mezani mnamwekea nini ukilinganisha na demand ambayo iko nje, umeelewa? So ni issue ya pesa tu.